KADUSKO, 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 Kadus.
Kadusko and Kalembe are very wicked people. How can they send thugs to come and attack Mr. Mutiso?
Alafu kikifala hapo kilikuwa kinasema ni mimi.
We, hebu tuheshimiane. Unaita nani fara?
Wewe unaita fala.
Sophie. Sophie, hebu ambia huyo washi kunitusi.
Usiwazie Kadusko ametoroka.
Eh?
Amjasikia kitu nimesema, Kadusko ametoroka.
Ai. Wewe naye kwani ulikuwa umeenda choo kata wetu ndio kuja hapo tupime akili nini?
Wallahi I'm not lying. Ametoroka. Umemwona akitoroka? Hapana.
Si mwambu demu amekuja hapa kutupima akili.
Wallahi siwapimi.
Na kama utupimi, mbona ulizwa hapa kama muona Kadusko kama ametoroka unasema hujamuona?
Ni juu nikitoka kwa choo nimepatana na Mr. Njoroge akaniuliza kama nimeona Kadusko. If Mr. Njoroge is looking for Kadusko, then automatically Kadusko ametoroka.
Bianca na ameulizia Kalembe.
Hapana.
Awe bro wako naye ni fala hizi toroka.
We Mato wewe, hebu tuheshimiane, unasikia? Tuheshimiane. Mimi sio maidho yenye mnarushiana rushiana mdomo, mimi nitakubomoa.
Unanibomoka ni mimi ni mjengo nini? Kabla yako ni fala ni fala.
Mato wewe, tuheshimiane.
Haya, hapana, hapana. Anita, Anita tulia, hapana, achana yeye. Anita tulia.
Ai, nini?
Mimi siwezi simama hapa hivi na huyu anaongelea brother yangu vibaya.
Hapana Anita, achana yeye.
Kabla yako ni fala ni fala.
Ah, we Mato acha hizo.
We Mato wewe. Ukiongea tena nitakupeleka kwa tisha.
Anita, twende nje nikakupeleke upigwe na upepo kama mimi. Let's go.
Eh? Martini. Kumbe ni kunidhalau na ndhalau ligi, eh? Ona vile umejikuja hapo kama kapa kamenyechewa, eh? Washa nikuambie, hata mimi ukinishokoza tu hivi, takuwa nakutichia hivyo.
Mimi na ukanitishia, naweza kutoa kilemba uchizi.
Sophie, Sophie, hebu ambia huyu Mato awashe kunitusi.
Wewe Wamaitha, usiniingishe kwa stori zenyu na ndio umeanza uchokozi.
Mbona mlituma goons waende wakavunje mguu ya mwalimu?
Pole teacher.
Mbona mlitafuta?
Hatutarudia tena teacher.
Wacha kushinda hapo kiniambia mtarudia tena.
Cha
Nani aliwatuma? Nani aliwatuma?
hakuna mtu alitutuma teacher.
Nani aliwatuma?
Teacher, hakuna mtu alitutuma.
Mbona mlifanya hivyo?
Teacher pole.
Pole ni dawa.
Hapana mwalimu.
Mbona mlifanya hivyo?
Teacher, tutarudia tena.
Wacha kusema shida kusema hapa ati pole.
Teacher pole teacher.
Pole itarudisha mguu ya mwalimu.
Hapana.
Hivyo ndio tunawafunza hapa shuleni.
Hapana.
Hivyo ndio tunawafunza hapa shuleni.
Hapana teacher.
Mbona ulifanya hivyo?
Hapana teacher.
Mbona ulifanya hivyo?
Teacher pole.
Acha kushinda ukiniambia pole. Acha kushinda ukiniambia.
Teacher pole.
Ingia. Nani alikwambia ufanye hivyo?
Teacher tutarudia teacher.
Karibuni.
Asante sana mwalimu. Unajua tumesikia nduru zikitoka huku ndani. Tukajua ni huku ndio humu mhalifu ameanza kushughulikiwa.
Nakwambia kama mngekuja dakika 10 hivi. Zile zinakuja hivi mngekuja dakika mngekutaka kama mtu nimekamaliza hapa.
Hata umefanya vizuri sana kwa kutuachia kanyama kidogo, tuende tukashughulikia ama ni aje kwa Prolodge.
Vile umesema tu Mugo. Unajua vijana vinyangarika kama hizi inafaa uachie serikali deal nayo. Wewe kijana, instead ya kuconcentrate na masomo yako kijana, yani unatuma watu waende wavunje mwalimu mguu. Mguu mwalimu ni mio. Eh? Kijana unaongelesha mguu ya mwalimu ni mio?
Hapana teacher, hapana.
Na mbona mkakomboa watu waende wavunje mguu ya mwalimu? Eh?
Hata walikuwa wawili, mmoja akatoroka.
Ah, usikuwe na wasiwasi madam. Huyu mwenye alitoroka tutamkuta. Anataka kwanza tuchukue ukinyangarika tumpeleke State House tumsalimie kidogo. Si ndio Mungu? Huyo mwingine tutamkuta juu serikali iko na mapua yenye inanusa wahalifu wote pali wako. Huyo hawezi tushinda kupata, huyo tutampata.
Sawa sawa.
Na Mr. Mutiso yuko wapi?
Mr. Mutiso yuko staff room.
Oh, sasa utamueleza kwamba process ya kesi yake tutaianza tukishashika huyo mhalifu mwingine.
Nitafanya hivyo.
Juu nataka hawa wahukumiwe wakiwa pamoja.
Nitamuelezea.
Kijana Brown. Unangoja nikwambie mke? Eh?
Hapana.
Rangi ya altar boy lakini tabia ya wanugu, si ndio? Weka mkono hapa. No go. Hata tuende tukufunze adabu wewe. Leo unaona mguu za mwalimu inaweza vunjwa. Anza kutembea.
Si wasindikize wewe.
Sawa.
Anita! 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 Sophie, nizonge nawe hapo nje kidogo, please. Brother yangu ameshikwa. We've just seen him few minutes ago akitoka administration block. Sophie,
You're the only one who can help my brother by changing what you said earlier, please.
But I did not report them.
What?
Whatever we heard them say, I didn't share with anyone else.
If you've never shared it with anyone else, then how did Mr. Njoroge find out that my brother and Kadusko are the one who got involved with Mr. Mutiso's accident?
To be honest, I don't know.
But what you told us earlier is the truth, that you heard Mr. Njoroge and Madam Teresa saying that they're the one who did it, right?
Yes.
Then you can go to the principal's office. Umwambie kila kitu, ndo achilie brother yangu alafu hao washikwe.
No.
Why can't you do it? You heard them confessing by their own mouth.
Because I also heard your brother and Kadusko confessing that they did it.
But they are innocent.
Kama wako innocent, mbona brother yako ameshikwa na Kadusko alitoroka? Hmm? If there is nothing else to talk about, I think I'm gonna leave.
Sophie. Sophie! Sophie!
Unataka nini?
Ah, mwalimu pia mwenyewe unajua tu kenye nataka.
Ah, Mato. Si unajua plan haikuingiana.
Najua haikuingiana, lakini mlikuwa mmeniambia mtanipatia pesa after kusema mimi nilirekodi hiyo audio.
Tutakulipa, lakini si hivi. Zile pesa tulikuwa tukulipe nazo ndio hizo tulikuwa tuna expect zipeanwe kama reward.
Ni sawa basi mwalimu, mimi nitangojea. Lakini msiniangushe, kama sio hivyo mimi nitawasalia.
Hatuwezi kuangusha. Kwani uni trust?
Nakutrust ba. Alafu mwalimu, sasa unaenda direction yenye naenda, si unipatie hata lift.
Tembea ndio utie bidii kwa masomo uweze kujinunulia gari.
Ah, Madam Teresa usikue hivyo mwalimu. Cha usikue hivyo haki. Nataka tu hapa nyuma.
Ujinga hapa.
Madam Teresa, Madam Teresa. Cha.
Mato, come.
Ah, asante sana mwalimu. Nifungulie tu mlango nyuma, nataka tu hapa back right.
Usijaribu. Shika hapa. Usijaribu kuambia mtu yoyote kenye tulikwambia ufanye. Umesikia?
Sasa mwalimu, sitaambia mtu yoyote. Alafu mwalimu, usinifungulie tu mlango nyuma, nataka tu hapa back right.
Takupiga kijana.
Mwalimu usikue hivyo mwalimu. Cha cha. Madam Teresa. Ai mwalimu acha hizo wala. Lift tu mwalimu. Au mwalimu naye anaringanga. Kwanga aje. Natembea.
Hawa na wao basi bado wanajongelea Trevor Goddard, wako bampa tu bampa na Hulk Hogan. Usitumie bunduki, usitumie bunduki, tutajulikana tuko area nani. Wacha nikuoneshe chenye tutumia. Aka na iko na sumu. Karash, ni nini hiyo? Inaitagwa. Hati
Kababa.
Huh?
Yaani you're here watching a movie, badala kuja unisaidie jikoni.
Ai, lakini mama, kusema ukweli, hauko umeniambia nikuja kusaidia jikoni?
Okay, sasa umejua, sawa. So enda jikoni, chakula iko ready, ulete na tucheze sahani tukule.
Ai mama, si niko busy hapa nikiwatch movie, si ungeacha isha alafu nende nikusaidie.
Sawa.
Eh?
If you don't go, sitakupea pocket money.
Oh, pocket money. Eh, usiguze pocket money. Eh, acha niende.
Your choice.
Kama ni pocket money, usiguze pocket money.
Mr. Njoroge.
Mama Kadusko, habari yako?
Nzuri. Habari zenu?
Nzuri pia.
Mm-hmm.
Pole sana kwa kukutembelea usiku, lakini kuna jambo la dharura.
Surprised. What's up?
Naelewa, lakini usikuwe na wasiwasi. Hawa ni maafisa
Corporal Mugo.
Corporal Oluoch.
Na tuko hapa juu ya
Wewe, nini unaangusha?
Shika yeye. Make, shika.
Corporal Oluoch, muonyeshe hiyo search warrant. Excuse me kidogo.
Mshike.
Oluoch.
Ni nini inaendelea?
Huyo kijana ametoroka. Nimepata kama hiyo mlango nyuma ya kitchen imefunguliwa.
Kwani kijana tufanyisha kazi gani kusema kweli?
Hii ni kazi gani?
Hii ni kazi gani kijana tufanyisha?
So you two guys are looking for my son.
Ona madam, ingekuwa umefunza kijana wako nidhamu na discipline, mimi singekuwa hapa nje napigwa na baridi. Sasa ningekuwa na bibi yangu huko kwa nyumba. Na niko hapa juu ya ujinga ya kijana wako. Wewe kijana wako mjinga sana.
Na madam, sikiza hapa. Usikize vizuri. Huyo kijana wako akirudi kwa hii nyumba, mwambie akuje police station mwenyewe. Juu sisi tukimshika hatapenda venye tutamwambia.
Mr. Njoroge. So what are you accusing my son of?
Mama Kadusko, the thing is, your son committed a crime.
What crime? What kind of a crime?
Yes. Kadusko and one of his schoolmates sent goons to go and attack a teacher. Now that teacher is crippled because of them.
No, not my son.
But it's true.
Mwalimu, I know my son. Sawa sawa. He cannot do such a thing.
Do you now? Because there is evidence showing that your son committed the crime.
No. No, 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 no.
Mama Kadusko, are you okay? Mama Kadusko. Mama Kadusko. Mama Kadusko. Mama Kadusko. Mama Kadusko.
Afande. Mama Kadusko. Mama Kadusko. Afande. Mama Kadusko. Mama Kadusko. Mama Kadusko. Mama Kadusko. Mama Kadusko.